Kila binadamu kwenye maisha yake ya kila siku anatamani zaidi aweze kufanikiwa na anatamani aweze kufanya jambo ama kitu ambacho mwisho wa siku kitamtengenezea maisha yake ya hapo baadaye. Maisha hayo yatakuwa ni maisha ambayo yana mvuto kwake yeye na kwa wengine. Hapa tutakwenda kuangalia ni ujuzi gani ambao huwa unahitajika kwenye maisha yako ya kila siku ili uweze kuwa na mvuto wa mafanikio ama uweze kuyavutia mafanikio. Karibu sana, na hii ni chaneli yako pendwa kabisa. Subscribe sasa ili uendelee kupata vipindi vyetu kila siku, kila wakati. Basi tuanze kama hivi. Siku zote ukihitaji kuweza kufanikiwa, unahitaji zaidi swala zima linaloitwa ujuzi unaovutia mafanikio. Na vitu hivyo, cha kwanza kabisa ni swala zima la kuweza kuwa na uaminifu ama kujiamini wewe mwenyewe. Siku zote mtu ukiwa haujiamini, hii ni kitu ambayo inazidi kuweza kushusha hali ya hamasa dhidi ya kupambania mafanikio ama kuweza kupambania ndoto zako. Siku zote mtu ambaye amefanikiwa ama mtu ambaye yuko katika hatua fulani, kujiamini kwake kumemsaidia zaidi, na hii ni kwa kufanya kile kitu ambacho pengine kwa wengine kiliweza kuonekana ni kigumu ama hakiwezekani. Ili uweze kuwa ni mtu ambaye utayavutia mafanikio zaidi, cha kwanza jiamini. Ukisha jiamini, utakuwa na nguvu kubwa na ushawishi mkubwa katika hali ya kuweza kupata hamasa ya kupambania ndoto ama malengo ambayo unayo katika mfumo wa maisha yako. Ni kitu ambacho ni kikubwa na kizuri zaidi. Jambo lingine la pili ni kuhakikisha ya kwamba unakuwa ni mtu mzuri zaidi katika swala zima la mawasiliano. Siku zote wengi wamekuwa wakifeli katika sekta hii ya mawasiliano, na hii ni kwa sababu hawajaweza kutambua ama hawaelewi namna gani ya kuweza kuongea ama kuwasiliana na mtu mwingine ambaye anakuwa pengine anahitaji huduma fulani ama jambo fulani. Siku zote mawasiliano hurahisisha zaidi na hutengeneza mazingira mazuri ya mtu kuweza kuwa pia na mvuto wa mafanikio kwa asilimia kubwa, kwa sababu tunategemea mawasiliano ama tunategemea muunganiko kati ya mtu mmoja na mwingine kwa maongezi ambayo ni mazuri, na hii ni kutengeneza nafasi ama fursa ambayo mwisho wa siku itakufanya uweze kusogea sehemu fulani. Hivyo tunategemeana na lugha nzuri, ndiyo lugha ambayo inafaa zaidi kuweza kuyavutia mafanikio. Lakini pia swala lingine ni kuweza kuhakikisha unaujali muda. Siku zote watu ambao wamefanikiwa ama ni matajiri wakubwa duniani, hawa wamekuwa wakizingatia zaidi swala zima la muda. Inapofikia muda wa kufanya kitu fulani, basi anakifanya kwa wakati. Hataki kuweza kupitisha muda ama kusogeza muda mbele. Utawasikia vijana wakisema ya kwamba maisha ni magumu, maisha hayawezi kupatikana ama kwa njia ya kibarua chochote, ama siwezi nikafanya kazi ambayo inaweza ikanzalishia chochote, ama anakwambia kwamba ajira hakuna. Kwa wakati huo anakuwa amekaa hajishughulishi na chochote, amekaa na kupoteza muda wake. Inaweza ikawa ni kwa maongezi ambayo yanakuwa hayana maana ama hayana sababu, ama wakati mwingine kufanya vitu ambavyo vinampotezea muda. Ili uweze kuwa ni mtu ambaye utafanikiwa, swala zima la kujali muda ni kitu cha kwanza, kwa Kwa sababu muda ni wakati sahihi. Embu fikiria na tafakari. Je, mtu ambaye ameajiriwa ama mtu ambaye ana kazi fulani, je, utamkuta amekaa bure ama haingii katika mazingira yake ya kazi? Na siku zote inatakiwa uwe ni mtu wa kujiuliza sana, mwenzangu ninakaa na kupiga naye stori ama napoteza naye muda, yeye ana kitu gani kingine ambacho kinamsaidia? Pengine mwenzako ambaye unapoteza naye muda, yeye ana kazi yake ambayo anajua muda fulani nitaifanya na itakamilika. Lakini pia wewe unapoteza muda kwa mtu ambaye unajua kabisa hawezi kukusaidia kupiga hatua yoyote. Poteza muda sehemu ambayo inakuwa ni ya kujenga mafanikio yako na kutengeneza maisha yako ya kesho. Ni kitu ambacho kitakusaidia sana, lakini pia ni jambo ambalo litakufanya uzidi kuweza kusogea zaidi kuliko kupoteza muda pasipo kuweza kufahamu unayepoteza naye muda yeye ana wajibu gani ama ana shughuli gani. Pengine mwenzako anamtegemea mzazi wake ama anawategemea ndugu zake ambao tayari wameshamwekea vitega uchumi ama mazingira makubwa ya kufanikiwa. Siku zote katika maisha hatufanani. Zingatia muda wako, ndipo utaweza kuyavutia mafanikio. Lakini pia swala lingine la muhimu ni kuweza kuwa msikivu. Pindi ambapo unakuwa ni mtu msikivu mzuri, hakika unatengeneza mazingira mazuri ya kuweza kufanikiwa. Tambua ya kwamba siku zote mtu ambaye anakuwa anasikiliza, huyu ana nafasi kubwa ya kuweza kujifunza mengi, kupata vingi ambavyo vinakuwa pengine ni vya kuweza kuongeza ujuzi ama vya kuweza kuandaa baadhi ya vitu ambavyo mwisho wa siku vitamsaidia. Na siku zote ili uweze kujifunza jambo, uweze kuvutia, lakini pia uweze kuongeza ujuzi, lazima uweze kuwa msikivu ama uwe unasikiliza, iwe ni mafunzo ambayo yanakuwa ni ya kuongeza elimu ama ujuzi wa aina fulani. Ni kitu ambacho ni kizuri, lakini pia ni jambo ambalo ni kubwa zaidi. Lakini pia swala lingine ni swala la kuweza kujitoa. Ili uweze kufanikiwa, ni muhimu zaidi uweze kujitoa kwenye kazi yako ama jambo fulani ambalo unahitaji kuweza kulifanya. Hakuna mafanikio ambayo huwa yanakuja hivi hivi. Yatakuhitaji uweze kujitoa kuanzia kwa muda wako, nguvu zako, akili zako, lakini pia wakati mwingine ujinyime hata kula ama ujinyime hata kuweza kuburudika na starehe nyingine, ili uweze kuhakikisha kwamba unalinda mazingira ya mapato, lakini pia na kazi yako unakuwa unaijali. Asilimia kubwa wengi wamekuwa wakipoteza muda, na hii ni kwa sababu hawajali kazi zao, hawajali muda wao, kitu ambacho ni kibaya, jambo ambalo linazidi kuwafanya wazidi kuanguka ama wazidi kufeli kwenye maisha yao. Siku zote ukiweza kujali muda, lakini pia ukijali na kazi yako na ukamtumikia Mungu, basi ni hakika mambo yako yatakwenda vizuri na hakika matokeo utaweza kuyaona. Lakini pia kitu kingine ni kuweza kuwa mtu ambaye una msimamo mmoja, jambo ambalo ni la muhimu zaidi. Ujuzi katika swala zima la msimamo hii ukutengenezea nafasi kubwa ya kuweza kuyavutia malengo yako. Usiwe ni mtu ambaye utakuwa unavutiwa na kila aina ya fursa. Yaani, mfano kumejitokeza fursa ya aina fulani, ukasema ya kwamba hata mimi hii fursa nahitaji kuweza kufanya. Mwisho wa siku utajikuta una fursa nyingi ambazo unahitaji kuzifanya na muda wako ni mdogo ama uwezo wako ni mdogo. Chagua fursa ambayo ni moja, ifanyie kazi. Hapa ndipo tunasema ya kwamba unaweza ukatengeneza nafasi ya kufanikiwa zaidi. Unakuta mtu anahitaji kufanya kila aina ya kazi ambayo anaiona mbele yake. Ni kitu ambacho hakiwezekani na hauwezi ukafanikiwa kwa kugusa kila aina ya kazi, bali unafanikiwa.
Kwenye kazi ambayo unaweza ukawa unaipa muda zaidi, lakini pia unaitengenezea mazingira ya kuzidi kuweza kuwa endelevu. Hiyo ndiyo kazi ambayo itakulipa na kazi ambayo itazidi kukufanya uzidi kufanikiwa. Lakini pia kitu kingine ambacho ni cha muhimu zaidi, hakikisha unakuwa ni mtu ambaye ni mpole na mkarimu. Siku zote sehemu ambayo inahitaji mafanikio inahitaji ukarimu, kwa sababu pasipokuwa na ukarimu, siku zote ukarimu utakusaidia ama utakutengenezea mazingira makubwa ya kuweza kuhakikisha unakuwa ni mtu mwenye subira na fursa fulani, ama kusubiria majibu na matokeo ya kitu ambacho unakuwa umekifanya. Ni ngumu sana kuweza kufanikiwa kama utakuwa sio mtu mwenye subira, lakini pia mwenye kuvumilia, na hata wakati mwingine kupishana na maswahibu ama magumu ni jambo la kawaida, kwa sababu kila kazi ina changamoto zake. Ili uweze kufanikiwa na kupata matokeo, ni lazima uweze kukubali kuweza kusubiri na huku ukiwa mvumilivu. Ni jambo ambalo litakuwa ni zuri, ni kitu na ambacho kitakuwa ni kikubwa. Hakuna penye mafanikio pasipokuwa na changamoto. Changamoto zipo, lakini inatakiwa uweze kuwa mkarimu, hasa zaidi mwenye kujenga uvumilivu na subira kubwa. Ni kitu na ambacho kitazidi kukufanya uzidi kuweza kupiga hatua kwa ukubwa. Lakini pia jambo lingine ni kuhakikisha ya kwamba unatengeneza mazingira mazuri pamoja na watu, na hii inaweza ikawa ni kuandaa mazingira makubwa ya watu ambao wanakuwa pengine wamekwisha piga hatua fulani, hao ukaweza kutengeneza mazingira nao ya urafiki, ama kuweza kutengeneza mazingira nao kwa ajili ya kuweza kujifunza ama kuongeza ujuzi katika mazingira fulani. Mara nyingi huwa tunajifunza kwa watu ambao wamepiga hatua ama wamesogea sehemu fulani. Ni sawasawa na mwanafunzi akiwa darasani, ili aweze kujifunza na kuelewa, lazima aweze kujifunza kutoka kwa mwalimu ambaye pengine amekwisha somea hiyo elimu ama tayari ana ujuzi na hicho kitu. Hapo ndipo mwanafunzi anaweza akajifunza vizuri, lakini hawezi akajifunza kwa mwalimu ambaye anakuwa naye haelewi chochote ama hajui kitu. Siku zote watu huwa tunajifunza na kutokana na wale ambao wanakuwa wamesogea mbele yetu ama wale ambao wametutangulia. Hao ndio hutufundisha namna gani ya kupita na hutupatia ujuzi mpya ambao mwisho wa siku utatusaidia. Hivyo ni muhimu zaidi kutengeneza mazingira ya connection ama muunganiko mzuri na watu ambao tayari wamekwisha kutangulia. Hii itatengeneza mazingira makubwa ya kuweza kuwa na mvuto mkubwa wa mafanikio, kwa sababu ni ngumu kufanikiwa sehemu ambayo kunakuwa hakuna utangulizi wa kitu chochote, yaani hakuna msingi, alafu ukategemea kuweza kuwezeka ama kutengeneza nyumba juu pasipokuwa na msingi. Nyumba hiyo itabomoka kwa sababu hakuna msingi ambao ni imara. Lakini pia swala la mwisho ni muhimu zaidi kuweza kuhakikisha unakuwa na uelewa na changamoto ama unakuwa na uelewa na kitu ambacho kinaendelea. Hii kitaalam tunaitwa empathy, yaani unakuwa una uwezo wa kuelewa haya mazingira ama hii hali ni kwamba imekaa namna gani. Siku zote unaweza ukawa unatamani ndiyo kuweza kufanikiwa, lakini usijue ya kwamba pengine mazingira ulioko ama sehemu ulioko inaweza ikawa ni sababu ya wewe kuto kuweza kufanikiwa. Hivyo inakuhitaji uweze kuwa ni mtu ambaye utakuwa na uelewa wa kuweza kusoma kuhusiana na mazingira ama sehemu ama kila kitu ambacho kinaendelea, ili uwe ni mwepesi wa kutengeneza mazingira yako, iwe labda ni ya fursa fulani ama kitu fulani. Hata kama unahitaji kuweza kufanya biashara, lazima uweze kuelewa biashara hiyo ninaifanya katika mazingira gani. Je, kuna watu? Je, nikiweka biashara sehemu hiyo itatoka kweli ama la? Hapo ndipo tunasema unatengeneza mazingira ya kuweza kuvutia biashara yako Izidi kufanikiwa na kupiga hatua kwa ukubwa. Mimi niseme asante, sina la ziada. Unaweza ukasubscribe, ukashare, ukazidi kujifunza mengi kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Ni kitu na ambacho ni kizuri na jambo ambalo ni kubwa sana. Asante sana na bye bye.